Kwa mwakilishi aweze kujongea hapa mbele tuweze kumpa mkono wake wa pole.
Ninaomba sasa tuwe wasikivu, na kuanzia sasa tunakwenda kuanza itifaki yetu na Abialbano Peter Shali. Niombe sana tuwe wasikivu, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu na aweze kutupa moyo wa uvumilivu tunapoyapokea haya katika siku ya leo hapa jijini Arusha.
Hilo ndio swali kubwa, ndio swali la msingi la kujiuliza unapokuwepo hapa, kwamba baada ya maisha yangu kukoma katika dunia hii, mimi nitakuwa wapi? Ni vyema ukatengeneza njia zako, ukatengeneza mahusiano yako na Mungu, ukaswali sana kama Muislamu, ukaenda msikitini ukamwabudu Mwenyezi Mungu, ukatimiza nguzo zote za Uislamu, itakuwa unafanya vyema.